Ni eneo ambalo tangia mwaka 1900 pamekuwa tukizika eneo hili, kwa maana kwamba matumizi ya eneo hili kwa mujibu wa ramani ya mipango miji ni matumizi ya maziko, yani cemeteries, na kwa ujumla wake lina takribani hekta 4 ambazo ni ekari 10. Kama ulivyoona mji wetu wa Bukoba tuna changamoto ya wafanyabiashara. Kamji kwenye kwanza ni kadogo, kwa maana kwamba tuna eneo la nchi kavu ni kilomita za mraba 83, lakini eneo la mjini ni kata mbili hizi za Birere na Miembeni ambazo zimekuwa na changamoto ya wafanyabiashara wanaofanyia katika maeneo yasiyokuwa rasmi. Tunao takribani wafanyabiashara 16,072 ambao wanafanya aidha utakuta anafanya kando kando ya barabara kuu za TANROADS, wanafanya kando kando ya barabara kuu za TARURA.
Kwa karibu kusema kwamba sisi tuko tayari na kwa mapato ya ndani tumeshatenga bajeti kwa ajili ya kuhamisha makaburi haya, na eneo ambao kama nilivyokuambia tumeshalitenga liko kata Buhembe.
Ni jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika. Ni fedha nyingi ambayo serikali yetu hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya ujenzi wa kitega uchumi hapa cha manispaa. Rais wetu ni rais ambaye anaangalia zaidi maslahi ya wananchi wake anaowaongoza na kuona ni namna gani anawakwamua wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kupata maeneo ya kufanya biashara zao kwa usalama zaidi. Sasa yalipokuja maombi haya kwa ajili ya kutwaa eneo hili la makaburi, kawekwa pale kwamba namba ile makaburi yaliyokuwa yanapendekezwa kuhamishwa ni 3,600. Ni namba kubwa. Kasema kuna umuhimu wa sisi Wizara ya Ardhi kuja kujionea wenyewe hilo eneo ambalo manispaa ya Bukoba wanapendekeza kuhamisha makaburi. Najionea hapa makaburi ambayo naweza nikayahesabu manne matano ambayo yanaonekana, mengine hayaonekani, yameshapotea. Na ndio maana mkaamua kupendekeza eneo hili. Lakini sasa hata kama mengine hayaonekani, kuna umuhimu wa viongozi wa manispaa ya Bukoba kuweza kutoa taarifa kwa ndugu waliozika wapendwa wao hapa, wafahamu kwamba bana kuna zoezi ambalo linaenda kuendelea kufanyika la kuhamisha makaburi haya. Hilo moja. Mbili, baada ya kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki wa watu waliokuwa wamepumzishwa hapa, ni kunipa uhakika wa eneo ambalo mmelitenga kwa ajili ya kuhamisha makaburi haya, kwa sababu imezungumzwa, nimemsikia afisa mpango miji, nimemsikia mstahiki meya, wote mnasema kuna eneo mmelitenga kwa ajili ya kuhamisha, lakini mimi sijaona bado nyaraka ya kuonyesha kwamba hili eneo lililotengwa ni hili hapa, na tayari mabadiliko ya matumizi yamefanyika hapa, tayari panaonekana kwenye town plan ni eneo la makaburi ya kuzika. Kwa hiyo nikipata hilo vile vile kuona wenzetu ambao wametangulia mbele za haki wanaenda kupumzishwa sehemu salama zaidi, na lenyewe itakuwa ni jambo bora zaidi. La tatu ni kwamba kwa hapa palivyo na makaburi yaliyopo ambayo ni machache, mmependekeza jambo sahihi, lakini sasa kupendekeza jambo sahihi ni moja, ni kwamba lazima tuangalie manispaa zetu, majiji yetu na miji yetu, tuanze kufikiria miaka ya baadaye. Dunia inabadilika, uwekezaji unaongezeka, na mahitaji nayo yanazidi kuwa makubwa ya ardhi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba manispaa zetu, halmashauri zetu, majiji yetu yanatenga maeneo kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa ajili ya uwekezaji, lakini vile vile wanatenga maeneo kwa ajili ya upangaji wa makazi ili kuondokana na squatter kutokea kila kona. Ni lazima sasa tupime, tupange maeneo hayo.
Ni eneo ambalo tangia mwaka 1900 pamekuwa tukizika eneo hili, kwa maana kwamba matumizi ya eneo hili kwa mujibu wa ramani ya mipango miji ni matumizi ya maziko, yani cemeteries, na kwa ujumla wake lina takribani hekta 4 ambazo ni ekari 10. Kama ulivyoona mji wetu wa Bukoba tuna changamoto ya wafanyabiashara. Kamji kwenye kwanza ni kadogo, kwa maana kwamba tuna eneo la nchi kavu ni kilomita za mraba 83, Lakini eneo la mjini ni kata mbili hizi za Birere na Miembeni ambazo zimekuwa na changamoto ya wafanyabiashara wanaofanyia katika maeneo yasiyokuwa rasmi. Tunao takribani wafanyabiashara 16,072 ambao wanafanya aidha utakuta anafanya kando kando ya barabara kuu za TANROADS, wanafanya kando kando ya barabara kuu za TARURA.
Kwa karibu kusema kwamba sisi tuko tayari na kwa mapato ya ndani tumeshatenga bajeti kwa ajili ya kuhamisha makaburi haya. Na eneo ambao kama nilivyokuambia tumeshalitenga liko kata Buhembe.
Ni jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika. Ni fedha nyingi ambayo serikali yetu hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya ujenzi wa kitega uchumi hapa cha manispaa. Rais wetu ni rais ambaye anaangalia zaidi maslahi ya wananchi wake anaowaongoza.